Wenzako ndo shughuli zetu hivi au vipi? Time ya off end hii hapa. Februari binti Omari yuko hapa, Msafi ni Moko ndo mimi hapa na wewe uko hapo sasa hivi unatusikiliza bila shaka yote mshikaji wangu.
Ehe.
Jana nilikuwa, by the way, so jana tuseme nimekesha jana na leo kwa sababu siku ya leo imenikutia nikiwa Benjamin Mkapa pale uwanjani.
Oh, really? Ulienda uwanjani?
Eh.
Kufanya nini na wewe ni Simba?
Kwani ukiwa Simba hutaki kwenda uwanjani?
Ah, sijamaanisha hivyo, lakini maybe ungeenda leo. Yaani umeenda tangu jana.
Nimeenda jana, nilienda usiku kwa sababu mida ya saa 5 kama na nusu hivi ndio nimechomoka maskani nikaenda zangu uwanjani pale Benjamin Mkapa.
Ulienda kufanya nini? Kuna kuangalia wanaendeleaje.
Nimekaa zangu mpaka nimeondoka pale saa 10, saa 9.
Kwa leo ina maana hujalala.
Of course.
Okay, utalala ukirudi.
Nitalala mbinguni, kupumzika ni mbinguni jamani.
Utapumzika kwa
Tukimuimbia Bwana.
Ehe.
Au vipi? Kwa nilikuwa naangalia maandalizi ya show yenyewe yako, honestly speaking. Napendeza sana na uwekezaji ambao sanaa au muziki unafanyika. Yaani muziki the way ambavyo watu wanawekeza. Yo,
So umependa stage?
everything. Nimeona the way ambavyo Yanga wamejipanga. I was there with my brother Ali Kamwe. Unajua mimi Yanga wanangu. Yani mimi mambo ya makundi kundi sina, though mimi watu wanajua kabisa mimi ni mnyama.
Ila Ali Kamwe mwana
Mnyama wa kutupwa. Hata siku nikiwaambia watu mimi Yanga nadhani wanaweza kanipiga.
tena nilikwambia unavyotuambia kwamba yeye ni Yanga, tafuta vifungu vya Biblia vya Qur'ani tuelekeze.
Au vipi? So inabidi tupige story na Ali pia leo au vipi?
Sasa tunajua kwamba wataperform, performances zitakuwa nyingi, lakini msanii ambaye walimtangaza kama ni msanii wao rasmi, main performer kwenye tamasha lao hili la Yanga Day ni Zuchu, kwa sababu ilifanyika mpaka press ilifanyika pale na akamtambulisha rasmi kwamba atakuwa ndo main performer wa pale. Ikumbuke kwamba Zuchu last year aliperform Simba, aliingia na kamba vile, aliamsha sana watu, wali vibe tangu anashuka na kamba kwa shangwe oya oya. Sasa this time around mwaka huu ana perform Yanga Day tena ni main performer. Mimi nikaona tumuulize tu Ali Kamwe. Kwanza utaratibu wa kuchukua wasanii kwenda kuperform pale waga inakuwaje? Huwa wanafanya vipi? Huyo hapa.
Tunazingatia vitu vingi. Zamani huko ni kama ilikuwa imegawanyika hivi, huyu msanii shabiki wa Yanga anatakiwa perform kwenye issue ya Yanga, huyu shabiki, huyu msanii shabiki labda wa Azam perform kwenye shughuli za Azam. Lakini baadaye uongozi huu wa Young Africans uliweza kutenganisha ushabiki na kazi. Ushabiki unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini haufanyi kazi nzuri, na watu hapa wanalipa viingilio, watu hawaji bure, watu wanalipa hapa. Ukiangalia Yanga kiingilio cha juu ilikuwa 600,000, kwa hiyo unaweza kulipa 600,000 hapa ukamletea tu msanii wa kawaida kwa sababu tu ni shabiki wa Yanga. No, huyo shabiki kama ni msanii anatakiwa akae jukwani support team. Sasa tunachokiangalia ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa wakati huu, namba zake zikoje, trending yake, watu wanampokeaje. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kila mziki watu wanagusa. Ukiangalia singeli, tunaangalia kwenye singeli A-list hapa ni kina nani, haijalishi yani hata kama unashabikia timu gani, kama upo kwenye A-list na watu wetu wanakuhitaji, tutakuchukua. Tunakwenda kwenye Bongo Flava, tunaangalia kwenye ile top 5, nani hapa anaweza kuja kutuburudisha. Tunaangalia top 5, lakini tuna consider pia sisi tunashindana na wenzetu kwenye haya matamasha, kwa hiyo tunaweka pia kwenye consideration nani ana perform kwenye tamasha la mwenzetu. Baada ya hapo tunaangalia nani anaweza kumkata huyu kimdomo. Sasa ukiangalia vizuri hizo zinakuja na factor nyingi, kwa sababu nyingi nyuma yake, na mwisho siku tunachagua mtu mmoja kwamba wewe utabeba hili tamasha. Kwa hiyo ukiangalia tamasha lina climax yake kwenye burudani, main artist anatakiwa adeliver 100%, na sisi hatumuingilia hapo. Ndio maana ukiangalia wasanii hawa hela ambayo tunawalipa, hii nimemsikia mwenyewe akizungumza Diamond Platnumz, hela ambayo wanalipwa kwenye hizi festival 99% wanaitumia kwenye kuandaa show, kwa sababu wanasema hii ni sehemu yao ya PR, sio sehemu ya kupata hela. Hapa ndiko unapotengeneza shows nyingi za baadaye. Ukiua hapa maisha yako yanabadilika.
Bana, anaitwa Ali Kamwe, yeye ameelezea vigezo ambavyo Yanga wanazingatia kupata msanii au kumpata main artist ambaye atarepresent pale kwa ukubwa zaidi au vipi? Katoa sifa ambazo waga wanazingatia na vile ambavyo wanategemeaga na vile ambavyo wao wanavipanga wakihitaji mtu kama huyo.
Nimependa mwanzoni alivyosema zamani ilikuwa lazima uwe wa Yanga, ehe.
Shabiki wa Yanga.
Kwa maana kwamba sasa hivi unaweza kuwa shabiki wa Simba lakini kwa perform pale.
Kwamba sasa hivi kinachozingatiwa ni furaha za Yanga tu.
Sasa si jukwaa la sana. Ehe. Sasa as I told you before kwamba Zuchu ni alikuwa Simba mpaka alienda akaperform Simba Day mwaka jana. Mwaka huu tumemwona Vup Yanga Day na ni main performer wa hiyo siku. Natamani kujua ilikuwaje wakampata, wao walimwaza yeye. Unajua zile na wamempa shingapi mpaka akakubali kwenda kuperform pale.
Kwa mfano msanii kama Zuchu ukiangalia sasa hivi amekuwa na trending ya kwenda kwenye standard za kimataifa. Sisi unaona hapa Tanzania wakati CAF wanafanya fainali yao ya CHAN pale Kenya, sio kwamba ni sisi tulipendekeza akaperform, wala hakuna Mtanzania alipendekeza akaperform pale Zuchu. Ni CAF wenyewe based on ufuatiliaji wao waligundua kwamba anatakiwa Zuchu kutoka Tanzania aje perform kwenye fainali ya CHAN. Hiyo inakupa picha kwamba ni msanii anayefanya vizuri, ni msanii anayekubalika, ni msanii ambaye kila rika linaweza kucheza mziki wake. Na ninachompendea mimi zaidi Zuchu ni mtu mshindani, ni mtu ambaye always anataka kufanya zaidi, anataka kufanya zaidi. Kwa hiyo ideally kwenye kumchagua headliner kwa upande wa Zuchu, tuliangalia standard ya mwaka uliopita, mwaka huu na trending ya Zuchu kwenye matamasha ya kimataifa, picha tuliyokuwa nayo tukasema huyu anatufaa. Yaani kwa picha ambayo Yanga tuko nayo hakuna msanii mwingine ambaye angeweza kuifanya kwa nayo ndio tamasha liwe. Kwa hiyo tukamchagua yeye, na cha mwisho kinakujaga pia ni maslahi. Kuna wasanii mnaweza kuongea nao kawa na bei kubwa sana ambayo haendani. Hata hizi club ukiangalia matamasha full house hapa milioni 500 ngapi, ukiangalia maandalizi huwezi kumpa msanii hapa. Tumekaa hivi msanii ukampa milioni 200 hapa 300, ni uongo. Kwa hiyo unaangalia pia kwa wakati gani, nani na thamani yake, ni factors za consider kumchagua headliner. Tumemlipa vizuri, lakini mimi na ushahidi kwa sababu nimekuwa naye kwenye hizi setup. Kuna gharama amezitumia zake mwenyewe kuhakikisha anafanya kitu kizuri. Yaani mwenyewe ame invest kuhakikisha anafanya, sio kwanza ananiambia na madensa 200 na nguo zao zinatoka China. Kama unasemaje? Kaambia na dancers 200 na nguo zao zinatoka China. Na kweli kaagiza nguo kwa ajili ya dancers wake kuja kuperform. Hiyo sio kwa ajili ya Yanga, unajua ni kwa ajili ya standard yake yeye. Nini kitokee baada ya hapo, yani baada ya ile show Zuchu anafikiria nini kitazungumzwa.
Bana, nadhani watoto wa Yanga pia mmefurahia. Nawaita watoto kwa sababu timu yetu yetu jamani, sisi watani. Maana kuna wazee wanatusikiliza sasa hivi wanasema udogo anatuita si watoto wa Yanga.
Kwa sisi wa kike mkisema watoto wa Yanga huwa tufurahi shosho.
Tafanyaje?
Unajua kama kajina kazuri romantic. Watoto wa Yanga. Kwa watoto wa kike nakaa. Sema wa kiume kule watakumind.
Lakini si watoto wote, sisi ni watoto wa Yanga.
Wanani?
Au hutaki?
Mimi sio mtoto wa Yanga.
Kama hutaki sema.
Mimi sio mtoto wa Yanga, mtoto wa Mzee Omari.
Umeondoka hapo.
Hapo nimeondoka.
Bana, ngoja nikusimulie story moja juzi kati imenichanganya sana hiyo story nilivyosimuliwa. Story fulani hivi inahusu mtu na mke wake. Yaani jamaa alikuwa ameoa mwanamke akakaa naye, kwa wanaishi kama familia. Sasa penzi limepamba moto. Wamependana wenyewe, wamependana wenyewe nakwambia. Yaani walikuwa wanashare hadi miswaki rafiki yangu. Wakiamka asubuhi ile miswaki wanaenda kuoga wote, wanashare wote.
Huo huo.
Ndio ujue wanavyopendana vipi hapo.
Mahaba ndindindi.
Ai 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 ai.
Shete shete.
Yaani unajua zile. Sasa kuna siku amekaa, sasa mwanamke akamfuata mwanaume. Akamwambia, mume wangu, mimi leo kuna taarifa nataka nikupe na mambo mawili.
Sio matano kama ya jibe.
Ni mawili tu. Ambao moja ni jambo baya na jingine ni jambo zuri.
Hapo chache.
Umeona? Mwanaume akasema fresh, niambie mke wangu. Mwanamke akaanza. Kusema za ukweli mimi,
Alianza mazuri baya.
nisikilize kwa makini tafadhali. Akaambia kusema za ukweli mimi naomba tuachane. Mimi naona bana kama kila sasa hivi kila mtu kama afanye mambo yake, mimi kuna mtu mwingine nimempata. Naona bora nikaolewe naye yeye. Kwa mimi naomba tuachane, unipe talaka.
Hiyo mbaya.
Jamaa akamuulizaje? Au uko serious kweli? Akamwambia mimi ndo nilivyoamua nataka tuachane. Jamaa akamwambia okay, hilo ni jambo zuri. Jambo baya ndo lipi? Mwanamke akasema sasa ndio lilikuwa jambo baya sasa. Akamwambia hili ni zuri. Nataka nisikie hilo baya lipi. Hadi sasa hivi mwanamke bado yuko anatafuta jambo baya ni lipi?
Story iliendelea au iliisha?
Bado wanashauriana. Mwanamke aligaili akamwambia ili mbona kama limekuwa baya sasa. Ili mbona kama limekuwa baya kwake. Alafu mbona kama jamaa alikuwa anafurahia. Mwanamke akaanza kulia analalamika sasa. Kumbe wewe ulikuwa unipendaje au vipi? Akamwambia hamna. Mimi niliahidi kwamba na wewe tutakuwa kwenye raha na shida.
Na shida.
Sasa leo kwenye raha ya kusema tuachane, nishindwe kukusupport kwenye raha kama hii, nilikuwa nataka nijue pia na hilo jambo baya ni lipi, kwa sababu ili ulokuja nalo, ili ulileta mezani, ili ni zuri.
Wewe si unasikia raha? Yes, kwamba una enjoy na kwa kuwa tuko wote kwenye shida na raha, utakuwa na furaha, basi tuachane.
Hili ni zuri, tuachane. Ehe, kwenye baya hapo
Mimi nilikuwa naona hili baya, kumbe ndo zuri.
mwana kwake hilo ni zuri, unaambiwa.
Sema angekuwa mjanja angemalizia na zuri tuone maybe ingechange hali ya hewa. Au angemalizia hilo baya ambao anahisi ni baya, kumbe lingekuwa zuri, maybe hali ya hewa ingechange.
Hivi kuna jambo baya kwenye mahusiano ya kimapenzi zaidi ya kuachana?
Baya.
Linaozidi kuachana
Baya kushinda hilo lipo.
lipi?
Dharau.
Sasa dharau mtu kana nadhani wale ving'ang'a wanakuwaje?
Sasa unajua kuachana ni kuachana.
Dharau zinavumilika.
Ila kuachana.
Tamko la kuachana maana kila mtu anapita na hivi, yani kama namba futa.
Sasa kama wote tuna furaha kwenye kuachana inakuwaje?
Hakunaga wanaofurahi kuachana.
Mimi niliwahi kushiriki kwenye kikao cha wanaume.
Wewe ulikuwa kama nani sasa?
Msikilizaji tu kutaka kujua wanaume waga wanazungumza nini?
Mwalikwa, kipima joto.
Ehe, mwalikwa. Ehe. Ile siku niliuliza uko wapi hapo, nilikuwa nipost wale watu wanaimba live. Kilikuwa kikao cha wanaume kile. Umeelewa? Sasa nikatamani kujua kwenye mahusiano wanaume wanapenda nini, maana nilipewa nafasi ya kuuliza swali. Wakaniambia sisi tunapenda vitu viwili tu. Na ndio hivyo ambavyo sisi tunawashindia nyinyi wanawake mnapenda vitu vingi.
Ndio. Ala.
Sisi tunapenda appreciations and respect.
Ndio.
Kwa maana mnapenda kuheshimiwa, appreciation, kushukuru, Ku appreciate, yani like kind of kushukuru tu, ushanielewa?
Appreciation.
Lakini ninyi mnapenda vingi, hamchuli kusema nataka mkaka mrefu mwenye six pack mweusi hivi, au sitaki kibonge, yani vitu vyenu nyinyi, priorities zenu nyinyi ndo zinazowaponza, lakini sisi tunataka mtu wa hivyo.
Mara sitaki kibonge.
Naweza nikawa nimeoa mwanamke ambaye kidogo hajatulia, lakini when ana appreciate kile kidogo ninachomfanyia na anani respect as mume wake, mara nyingi huwa tunavumilia.
Ala.
Umeelewa? Sasa
Kwa ukiwa kama mwaliko wa hicho kikao ulijifunza nini?
nijifunza ku respect na ku appreciate.
Wanaume.
Vingine wanaume. Vingine it seems like nyinyi mnavumilia. Sasa nataka kukuuliza, na wewe unaungana na wale wanaume ambao ulikaa nao kwenye kile kikao?
Of course sisi kama vikao vyote vya wanaume ajenda waga ni moja na huwa tunavipitisha kwa pamoja. Hata kama mtu anaweza asiwepo hapo, notice pia zitakufikia ulipo, utakuwa na homework ya kujifunza mambo kadhaa. Ndio maana pia wiki ijayo pia tuna kikao tarehe 19 mwezi huu wa 9, ambacho hicho kwa namna moja ama nyingine huwa kina mlengo wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi mabaya ya pesa katika mapenzi.
Okay. Kama wanaume.
Kwa ni kikao ambacho huwa kina muktadha mrefu kidogo ambao nikisema ni tujadili hapa tutakesha, lakini
Hamuhitaji wanawake?
kwenye kikao kama hicho huwa hatuhitaji wanawake, ila sisi watu tukishamaliza kikao labda zile summary tunaweza kuwaletea ili mjifunze namna ipi ya kuchukua pesa ya mwanaume, kwa sababu kuna namna wanawake wao mnaamini nyinyi mnatuchuna, kumbe sisi huwa tunatenga pesa ya matumizi kwenu.
Kwamba tumediscuss hivi. Wacha bana.
Yaani nikifikiria mapenzi